Kama ndo kwanza unajiunga na sisi, sisi tunaitwa Roundabout na safari yetu hapa ni mpaka 1 kamili za usiku. Niko na McDonald mkurugenzi, DJ Badi, lakini ulitoka kumsikiliza Josh Techtopia na tulikuwa naye hapa kwenye mambo ya kuishi kismart. Bwana we, bado tuna project ya kumfuata mtu mtaani yeyote ambaye anaona kabisa bwana, mimi nahitaji sana rangi.
Sawa.
Kama una lugha nzuri ya kutushawishi, tunaweza kupatia zawadi ya lita 10 nzima ya rangi kutoka Plascon.
Safi kabisa.
Plascon bwana, kampuni inayojihusisha kutengeneza na kusambaza rangi Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Na moja kati ya vitu ambavyo Plascon wameweza ni kwamba rangi zao zina ubora mkubwa tofauti na hizo rangi ambazo mnashaurianaga na mafundi Mike huko mnaenda kuzinunua.
Yes.
Matokeo yake hata mtoto akichora tu ukutani namna hii huwezi kufuta. Lakini rangi za Plascon brother, mwanao anachora ukutani anavyoweza, unamwambia tu mkeo Jumamosi bwana, chukua maji, kitambaa, futa hapo, na ukuta unarudi ukiwa vile vile mere mere kabisa.
Sawa sawa.
Sasa bwana, Plascon anatupeleka moja kwa moja kwenye Breakdown Connect.
Okay.
Ndugu yangu katika kazi bwana McDonald mkurugenzi.
Yes.
Ehe, sasa yale mambo ya kuharibia mali wafanyabiashara, sijui ni mgambo, sijui nini, mambo ya manispaa, jiji.
Site.
Bana, Mheshimiwa Mwigulu amesema ole wako. Utoke ulikotoka, sijui umepewa oda na nani. Yeye akisikia kwamba kuna mfanyabiashara ameharibiwa mali yake kwa namna yoyote, kazi unayo. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Biashara zifanyike, watu wafanye shughuli. Na mimi niendelee kutoa rai kwa wenzetu wote wa halmashauri, majiji, manispaa na vyombo vyote ambavyo vinahusika na masuala ya udhibiti.
Ndio.
Twendeni tuwape nafasi wa Tanzania wafanye kazi. Nilisema nikiwa Dodoma, mtu ana bajaji, mtu ana bodaboda. Kama bodaboda yake haijakamatwa na meno ya tembo, haijakamatwa na wizi wa kutumia silaha, haijakamatwa na ubakaji, kama ni faini ya barabarani hivi, msishikilie hizo bodaboda, waacheni wafanye kazi.
Ndio.
Waacheni wafanye kazi.
Sawa.
Mama wa watu anauza mamalishe sijui nini nini, wanapita migambo wanachukua sahani, ile sahani ni ofisi yake. Usichukue sahani. Haya mambo ya zamani.
Hello.
Kukuru kukuru, mmechukua chukua sahani, bakuli, sijui nini. Haya mambo ya zamani.
Bwana, pale Gongo la Mboto kuna kipindi fulani sijui ilitokea dhahama gani pale kwa polisi wale Field Force pale.
Yes.
Sasa ulikuwa unafanyika msako bwana. Kuna mtu alikuwa anatafuta, nafikiri kuna namna alikosea kule. Bwana we. Sasa kuna polisi wakawa wanaenda wanachukua mpaka kuku wa mama, watu wamekaanga kuku wanauza kwenye meza, polisi wanachukua bwana. Enzi ya mzee Magufuli hiyo. Yule mama akasema sasa kuku wangu wanahusika vipi kwenye upelelezi? Kuku wamekaangwa wako mezani namna hii, unawabeba, unapeleka wapi polisi? Bana maki hii mbaya sana hii.
Sema hapo unajua pia tu ndio maana yale mambo nilikuwa nakwambia hapa. Yaani watu wa chini wafanye kazi.
Ndio.
Unajua kuna vitu ambavyo kuna kiongozi akishafika level fulani sio wa kuviongelea.
Ndio. Kabisa.
Sasa ukiona hadi top kama huyo Prime Minister, yani haipendezi sana, lakini sasa ndo ikashakuwa mkubwa, itabidi tu kama watu wanakuwa wanazembea yaongee.
Anazungumzia namna hii. Hakuna namna.
Lakini sio level sana
Mambo ya kizamani sana, na amesema mambo ya kizamani mno.
ya waziri mkuu kuongelea mambo hayo ya sijui mama lishe ameibiwa sufuria au nini. Lakini sasa watu ndo hivyo wanakwazwa, kwa hiyo na yeye inabidi atoe miongozo. Lakini pia na sisi wananchi, sio kwa sababu waziri mkuu anaongea hivyo basi ndo kila sehemu umeweka kibenchi, umeanza kununua mchele unapika, mara unachoma miogo, yani inakuwa vurugu, uchafu uchafu.
Ya, kwa kweli. Ya, ndio. Ta fulani. Angalau kufuatwe utaratibu mzuri.
Kwa hiyo na sisi tufuate sheria pia. Sio kwamba unajua, kwa sababu haya maneno yanakuwa yako general.
Ndio.
Sasa wewe huwezi tu unaenda labda kama pale chini ya flyover Mwanakwerekwe unaanza kuweka vitu vyako tena, unaanza huki waziri mkuu alisema, au si Kinondoni au Tanga, si barabara ya 20 huko, unaanza vurugu vurugu.
Fuata utaratibu bwana.
Tufuate utaratibu.
Bwana, ndugu yangu McDonald mkurugenzi, DJ Badi na msikilizaji hapa Zanzibar bwana, kumbe watu wanafanya mbinu bwana kwenye kusafirisha madawa ya kulevya.
Acha bwana.
Bwana, hadi kwenye chocolate, kwenye pipi na nini.
Sasa mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya Zanzibar wametoa tamko na wameshaanza kuwakamata. Na hizo mbinu zenu kama mlikuwa mnafikiri mko salama, bana, hamko salama bwana. Kamanda.
Chocolate, biskuti, ubani, korosho na shisha zenye majina ya Elf Bar na Fresh ambazo ndani yake zilikuwa na dawa za kulevya aina ya cocaine, bangi na LSD. Zote kwa pamoja zina uzito wa kilogramu 7.448 zilizokuwa zinauzwa katika maduka hayo kama bidhaa halali ambazo ndani yake zilibainika kuwa ni dawa za kulevya.
Do.
Uchunguzi wa awali wa kitaalamu uliofanywa na mkemia mkuu wa serikali ulibaini kuwa bidhaa hizo zimewekwa katika vifungashio vyenye muonekano wa kuvutia kibiashara, ladha zenye kuvutia watumiaji wakiwemo watoto na vijana, bila kutambua hatari iliyokuwepo ndani yake.
Ndio. Aya.
Ladha hizo ni kama grape ice, mango ice, bubble jam, watermelon ice, strawberry ice, peach ice na strawberry kiwi na kadhalika. Dawa hizo za kulevya zinaingizwa nchini na raia wa Romania aitwaye Alexandru Rizescu mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Mbweni kupitia Zebra Retail Investment, na anazisambaza bidhaa hizo ndani ya nchi na nchi za nje kama Kenya, Uganda, Zambia, Rwanda, Burundi na Malawi.
Do.
Ndugu waandishi wa habari, mtuhumiwa huyo Alexandru Rizescu tayari tumeshamfikisha mahakamani kujibu tuhuma zinazomkabili. Watuhumiwa wengine waliofikishwa mahakamani ni Nahdi Bandari miaka 33 na Farhad Mustafa miaka 33, wote raia wa Tanzania wenye asili ya India.
Do. Vijana kabisa bwana.
Pia kuna syndicate kubwa ya mtandao huu ambao walisaidia au kuingiza au kusambaza au kunufaika na biashara hiyo haramu watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika. Lakini pia kuna vyombo vya usafiri ambavyo vilikamatwa katika kadhia hiyo. Kuna gari aina ya Toyota Town Hiace yenye nambari za usajili Z695JD, gari aina ya Toyota Harrier yenye nambari za usajili Z726KR, gari aina ya Toyota Alphard yenye namba za usajili Z721LT na pikipiki 6 aina ya TVS.
Ndio.
Vyombo vyote hivi vilikuwa vinatumika kusambaza dawa za kulevya hapa nchini.
Do. Bana, unajua mtoto anaweza akawa anajimung'unya, anasikia utamu namna hii kwenye chocolate, kumbe vitu vinapanda bwana.
Yaani unajua kinachosikitisha, usione hizi nchi zinaweka mamlaka hizi.
Ndio.
Umeelewa? Unakuwa una vijana labda 40% wako kwenye uraibu wa madawa ya kulevya, kila mmoja na aina yake ya madawa ya kulevya.
Ndio.
Na unajua mostly ya madawa ya kulevya, yani kuna namna yanayofanya mwili usitake purukushani. Yani inakuwa ni kama ganzi fulani yani kwenye ubongo mpaka ile chemical iishe kwenye damu.
Oh.
Ndio maana unaona mtu anaweza akavuta bangi, hataki kelele, anatulia tu.
Amesizi.
Anajifanya sio na marasta yake nini, fanya nini. Lakini ukija kuangalia kuna motivation fulani hana. Yani anaamini kwamba kuna akili yake fulani ipo.
Ndio.
Ndio maana sasa serikali zinachukua hatua, unaona. Na pia ujue kuna watoto pia wanatusikia, vijana wanatusikia.
Ndio, ndio.
Mimi nimekulia sehemu ambayo ni hatarishi sana. Mimi nimekuwa Kinondoni.
Ndio.
Kwa hiyo nimekaa Kinondoni studio, Manyanya. Umeona? Sisi tulivyokuwa wadogo tushai kuokota booster ile yenye unga ile.
Ndio.
Tushai kuiokota.
Kinondoni hiyo bwana.
Sijui nafikiri wale watu walikuwa wanauza kule mtaani labda waliangusha.
Bahati mbaya.
Kwa hiyo tuliiokota. Tukampelekea bwana mmoja. Yule bwana akatoka akasema hii haina chochote, ondokeni hapa. Akatufukuza, akutupa hata hela yenyewe. Umeona, ni way back labda hiyo 94.
Street life hiyo.
Maybe 94 nafikiri.
Ndio.
Sasa mimi wakati nakuwa nikawa naangalia zile situation, watu walevi, mara wamevimba mauso, ukiuliza si unaambiwa na umwa figo, mara huyu si kachanganyikiwa, wanamkimbiza yuko uchi.
Hai hai.
Baadaye akija kaa sawa, anakwambia yani mdogo wangu usije ukavuta bangi wewe, mimi bangi ndio imenichanganya sijui. Kwa hiyo nikawa nasema bwana, mimi sitaki mambo ya kuvuta bangi.
Ana mara makundi makundi yenu bwana huko.
Mimi MC siku mimi sijawahi kuvuta bangi kabisa,
Kwa sababu uliona.
Yani nikawa naona sasa hii kitu gani hiki? Kwa hiyo hata tunavyopewa counseling, kwa kama sisi tuna wajibu wa kukaa watoto wetu hao wamekuwa Kama mimi mwanangu sasa hivi kesho kutwa anaingia 14.
Ndio.
Unaona, japo yuko Ulaya lakini anavyokuja tunaongea. Na hata jana nilikuwa naongea naye namsisitiza mambo hayo hayo. Usifuate mikumbo.
Fuata kilichokupeleka bwana.
Yani kama shule nenda kasome, mtu anakupa ka chocolate anakuambia kisui kan ili iwe nini?
Ndio.
Si uvute ili upate nini?
Wenyewe wanaita handas.
Unaona, nikawa namwambia mwanangu kuwa homeless. Unajua wenzetu wana homeless, yani tuseme kama hapa kuwa mtoto wa mtaani.
Yeah. Ndio. Kuwa mtoto wa mtaani.
Unaona, au kuwa mtu ambaye unalala mabarabarani.
Ndio.
Usifikirie ni kitu ambacho kinawatokea watu wengine, wewe hakiwezi kutokea.
Yeah, ndio.
Sasa hivi unasoma, unaanza kutumia madawa, mara shule na kushinda, mara hivi mara hivi, mara baadaye unaona tu ukae zako mtaani na watu ambao mnaendana kitabia hizo za matumizi ya madawa.
Ndio.
Nini.
Ndio.
Kwa hiyo lazima yani tukae watoto wetu waambie wadogo zetu, wapwa zetu, usifuate mkumbo.
Be very careful with your life.
Kaa kwenye njia ambayo imenyooka, soma. Kama unaenda madrasa rudi nyumbani, kama unaenda kusali nenda. Yani hiyo ni wimbo wa kila siku MC.
Bwana mzee mwenzangu, mzaa wa baba, Zanzibar hapa bwana, jana hali ilikuwa tete. Debi bwana ya watoto wa Kariakoo, mambo ni hivi. Yani mguu wa shingo mguu wa roho. Alafu imepigwa vyenga mpaka nikasema weka mguu na weka mguu. Nikasema bwana matokeo yanatafutwa bwana. Sasa bwana Ahmed Ali, unajua Simba bwana kuna namna amekung'utwa mara 6 mfululizo. Mara 6.
Sio 7.
Sasa jana angekung'utwa ingekuwa 7.
Okay.
Kwa hiyo bwana jana chup chup bwana. Bwana Ahmed Ali amezungumza bwana. Kwanza anasema kikosi kimekamilika sana. Ilikuwa jana wapate ushindi mnono. Sasa sijui imekuwaje bwana.
Ila
Wewe Ahmed Ali kwani shida nini baba?
tumsikilize.
Tumeyapata yana pande mbili. Kwanza yametufurahisha, lakini kuna namna ambayo yametuhuzunisha. Yametufurahisha kwa kuwa tumefanikiwa kuondoka kwenye syndicate ya kupoteza mara nyingi dhidi ya mpinzani mmoja. Haikuwa historia nzuri na wala haikuwa rekodi nzuri kwa Simba Sports Club kupoteza mara tano mara sita dhidi ya mpinzani mmoja. Kwa hiyo tumefanya kazi, tumefanikiwa kuondosha hilo, lakini jambo ambalo halijatufurahisha hii leo ni kwamba tulistahili kupata ushindi kwa aina ya timu ambayo tumekuwa nayo, kwa aina ya mchezo ambao tumekuwa nao, kwa ubora tuliouonesha leo hii, dhahiri shahiri tulistahili kupata ushindi. Na tena sio ushindi kiduchu, ni ushindi mnono kweli kweli.
Sio ushindi kiduchu, ushindi mnono. Bana jana bana ilikuwa vuta nikuvute vuta nikuvute bana, hiyo bana offside so offside. Wengine kashika hajashika, nikasema kuna wachambuzi wa michezo. Mtawasikiliza ndugu zangu mabingwa.
Sema watu wanaosemaga hivyo ukija kufuatilia unakuta wana chembe chembe za ukijani na njano.
Hawajui.
Yani leo
Yani sio mashabiki football, ni mashabiki timu.
yani ukishaona mtu anajifanya ile sitaki sana kuiongelea kama ilikuwa offside au nini, ukija kufuatilia ni mtu wa upande wa Yanga. Lakini haituzuii kutoa maoni yetu kwa sababu ndio yale mambo.
Ndio.
Siku moja nilikuwa namwambia Justin, mtu analalamika uwanja una ukarabati wa nini? Wewe angalia watu walivyotoka maeneo mbalimbali.
Ndio.
Unajua watu wametoka Mbeya wameenda Amani Zanzibar, wamevuka maji, wengine wamepanda ndege. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri, na japokuwa imekuja mwezi wa Ramadhani, lakini we tried, yani katika mazingira watu wafuturu, watu wasali, twendeni uwanjani.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo leo watu nilikuwa naona wanakauka sana sauti ni watu wa Yanga. So kitu anachosema Ahmed ni ukweli, Simba ilicheza vizuri na huenda ilikuwa kama wamekuwa wamenyimwa kitu chao cha ushindi.
Yanga oye.
Lakini mambo ya mpira ni mambo mengi. Kwa hiyo imeisha salama.
Yeah, okay.
Na kulikuwa na mchezo mzuri. Na hata hii mambo unaona timu zenu zina watu sio gay, sio kia mali, sio yani inafurahisha yani kwamba Tanzania nao
Umekuta?
Mtu katoka Mali.
Nasema hivi.
Yes.
Simba jana angemfunga Yanga. Mama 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 mama. Yewi.